Haleluya. Okay, ili hichi ni kipande cha pili, cha kwanza kilikuwa kimekatika. Kwa hiyo tulikuwa tumeona, unaona kitu gani? Ni kwamba Kristo anateswa kuingia katika utukufu wake. Kwa hiyo alikuwa anajaribu alikuwa anaonyesha ya kwamba manabii waliandika, manabii walihubiri habari gani za Kristo kuteswa na kuingia kwenye utukufu wake. Kwa hiyo ukisoma Biblia yote lazima ukutane na ufunuo wa neno moja, Kristo kuteswa kuingia kwenye utukufu wake. Kitabu chochote utakachokisoma ndani ya Biblia, labda ni wewe ni nje ya Biblia, lakini kama ndani ya Biblia ujumbe ni mmoja, Kristo kuteswa na kuingia katika utukufu wake. Sasa sitaki tuangalie sana hapo, nataka tufike hapo kwamba tubuni basi mrejee, hiyo Matendo 3:19, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Sasa unaona hapa ukisoma kwenye lugha ya mwanzo wanatumia neno kufanya kuput life to a dead body, revival. Wanatumia neno revival, nyakati za kuburudishwa, wanatumia neno revival au uamsho. Wanatumia neno revival au uamsho, ikimaanisha kuweka uhai mahali pasipo na uhai, kuweka uhai kwenye mfu, kuweka uhai kwenye mfu. Sasa nataka unisikilize kwa makini hapa. Ukinielewa hapo utaelewa kwa nini tunasema hichi, tunazungumza hichi kitu. Kwa sababu hapo unaona nyakati za kuburudishwa kwa tafsiri za mwanzoni walikuwa wanatumia neno revival au kuweka uhai ndani ya kitu ambacho hakina uhai. Lakini ndani ya muamini, muamini hafanyiwi revival. Muamini hana revival, hana uamsho, kwa sababu muamini tayari ana uhai ndani yake. Ana uhai ndani mwake. Kwa hiyo hakuna uamsho kwa muamini. Kwa sababu gani? Ukiangalia kwenye Waefeso mlango wa 2 ule mstari wa kwanza atupa tafsiri, anasema nanyi mlikuwa wafu. Kweli tulikuwa wafu, tulikuwa hatuna uhai. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa yenu na dhambi zenu. Kwa hiyo dhambi zilitufanya tukawa wafu, tulikuwa ndani mwetu hatuna uhai, tulikufa kabisa kwa sababu ya dhambi. Mstari wa 4 anasema hivi, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyetupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu, anasema hivi, kwa sababu ya makosa yetu alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Akisema alituhuisha, maana yake alitupatia uhai, aliweka uhai ndani yetu, aliweka uhai ndani yetu. Kwa hiyo alituhuisha, aliweka uhai ndani yetu, kutokuwa na uhai mpaka kuwa na uhai, kwa sababu tumeokolewa kwa neema. Kwa hiyo kuokolewa kwetu ni kupewa uhai ndani yetu. Kwa hiyo muamini tayari anao uhai, hahitaji tena revival au apewe uhai. No, muamini tayari anao uhai. Kwa hiyo muamini akihitaji revival, maana yake muamini bado yuko kwenye dhambi, which is not correct, kitu ambacho sio sawa. Muamini tayari anao uhai ndani yake, kwa hiyo hahitaji uhai mwingine zaidi ya uhai aliyopokea katika Kristo Yesu. Kwa hiyo revival kwa muamini sio sawa. Kwa hiyo hizi times of refreshing is not revival, sio revival. Times of refreshing sio revival, kwa sababu muamini, tunazungumza na waamini, labda kama bado hawajamwamini Kristo, lakini naamini kwamba nazungumza na watu ambao wamemwamini Kristo. Lakini kama haujamwamini Kristo na unasikia hichi, maana wewe ndio unahitaji revival. Unahitaji revival kwa sababu ndani yako hauna uhai, lakini Kristo akiingia ndani mwako anakupatia uhai. Kwa hiyo muamini hahitaji uhai kwa sababu anao tayari uhai wa Kristo. Muamini kutokuwa na uhai inamaanisha kwamba ni kazi kamilifu ya Kristo haijafanyika, maana bado yuko kwenye dhambi. Na Wakorintho mlango wa 15 mstari wa 9 na kuendelea mpaka mstari wa 14 anazungumza wazi ya kwamba kama Kristo amefufuka, maana hatupo tena kwenye dhambi. Hatupo tena kwenye dhambi. Kwa hiyo hauhitaji revival. Kwa hiyo alichokuwa anamaanisha kuhusu times of refreshing au nyakati za kuburudishwa, alikuwa anamaanisha ni nyakati ambazo Mungu ameziweka ndani ya muamini ili kumsaidia kurefresh opportunities ndani yake, kwa sababu ni uhalisia kabisa, tuko kwenye mwili kama waamini. Kuna wakati tunahisi kuchoka, kuna wakati tunahisi kulemewa, kuna wakati tunahisi tunakuwa confused, kama tunakuwa hatuelewi. Kuna wakati tunahisi kukatishwa tamaa, kuna wakati tunafanya makosa kwenye maisha, kwenye huduma, kwenye ndoa, vyovyote vile, mahusiano yetu sisi na watu wengine, tunafanya makosa.
Kwa hiyo Mungu ameziweka hizi nyakati kwa ajili ya kufanya refreshing, kwa ajili ya zile nyakati za kutuburudisha, kuturudishia energy, lakini sio kutupatia uhai, kuturudishia energy, kututia moyo tunapokatishwa tamaa. Ifike wakati kwamba hata kama hayupo kukutia moyo, hizi nyakati zinakuja kwa ajili ya kukutia moyo. Ndio maana unaweza kukuta hakuna mtu ambaye mtu anakuta anapigwa vita mpaka unajiuliza huyu jamaa anapigwa vita mbona namna hii? Hamna mtu ambaye anaonyesha kwamba anamtia moyo. Lakini mwenzako unaona ana furaha inayodumu. Hauone akivunjika moyo, uone akinama. Unajiuliza huyu nguvu anapata wapi ya kuendelea na hili jambo? Au unakuta mtu anafanya kitu alafu unaona hakina faida kabisa. Wewe unavyomuona unamuona anafanya kitu ambacho hakina faida. Lakini yeye mwenzako unaona ameendelea kukomaa, anaendelea kulifanya lile jambo bila kukata tamaa. Japo inawezekana hata haimlipi, inawezekana hata haimpatii faida, lakini unaona mwenzako ameendelea kukomaa. Unajiuliza huyu mtu nguvu anapata wapi ya kuendelea na jambo hili hili? Biashara haimlipi, lakini unashangaa mwenzako kesho asubuhi ameamka mapema saa 12 kashafungua pale. Na inawezekana mpaka jioni asiuze. Lakini unashangaa mwenzako saa 12 kashafungua. Unajiuliza huyu jamaa mbona afanye biashara kama mimi lakini hakati tamaa? Kumbe ndani mwake kuna times of refreshing ambazo zinamwambia usiache, usiache, endelea, endelea, endelea. Unakuta wakati mwingine mtu yuko ndani ya ndoa, muamini hapo ndani ya ndoa, ina changamoto, mikiki mikiki ya kutosha, varangati za kutosha, mume na mke hawaelewi, magomvi kila siku. Lakini unajikuta hakuna mtu ambaye anawaza kutoka kwenye hiyo ndoa. Hakuna mtu ambaye anawaza kumwacha mwenzie. Wanavumiliana, wanasameheana. Unajiuliza hii nguvu inatoka wapi? Wakati nyinyi mnatizamia waachane kesho. Lakini unashangaa wenzao wanadumu, wanaendelea. Mnajua sasa jana wamegombana hawa. Lakini mshangaa asubuhi wenzako wanafurahi, wanacheka. Unajiuliza hii kitu inatokea wapi? Kumbe ndani mwao kuna times of refreshing. Times of refreshing. Na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo times of refreshing zipo ndani ya waamini kwa ajili, inawezekana ulikuwa unakutana nazo lakini ulikuwa huzielewi, lakini ndo zipo ndani yako kama muamini, kukutia moyo, kukufanya kwambia usichoke. Kwenye Isaya alisemaje? Na kati yenu hakuna mtu ambaye atakuwa ndani mwake atachoka. Hakuna mtu ambaye atakata tamaa, ataishia njiani, atachoka. Kwa sababu kuna times of refreshing. Alafu turudi sasa mstari wa 19, nikuonyeshe kitu kingine. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Alafu sikiliza, kwa kuwako kwake Bwana. Kwa hiyo jambo lingine la makini la kuliona, hizi nyakati zipo sio kwa sababu zinatoka from nowhere, kwa kuwako kwake Bwana. Kwa hiyo hizi nyakati zipo kwa sababu Bwana yupo. Ndio maana nikakwambia hizi nyakati mtu ambaye sio mwamini hawezi kuzi-experience, kwa sababu hizi nyakati zinamhitaji Bwana awepo. Bwana awepo ndani ya huyo mwamini, ndani ya huyo mtu. Bwana awepo. Huyu Bwana ambaye ni Kristo Yesu ndiye ambaye anakupa guaranteed ya kuwa na hizi nyakati. Na unasema nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Jambo lingine ni kwamba hizi nyakati madam Bwana yupo na wewe hazikomi. Na tunafahamu wazi Kristo yupo na sisi milele ndani yetu. Kwa hiyo hizi nyakati unazo maisha yako yote ukiwa katika huu mwili, unazo nyakati hizi, kwa sababu garantia hizi nyakati ni kwa kuwako kwake Bwana. Kwa hiyo madam Kristo yupo ndani yako, hizi nyakati lazima uwe nazo. Ndiyo maana utagundua kwa nini watu ambao wanakufa kwa stress, au watu ambao wanajiua, watu ambao wanakata tamaa haraka, watu ambao wanavunjika moyo haraka, watu ambao wakishika kitu hichi akiona akimpi matokeo anaachana nacho kwa haraka, anaenda kufanya kitu kingine. Kumbe angeendelea kuwa nacho, angekuwa na consistency ya hicho kufanya hicho kitu, angeona matokeo. Ni watu ambao ndani mwao, ukifanya uchunguzi ndani mwao hawana Bwana, hawajamwamini Kristo. Lakini waliomwamini Kristo, Kristo ameweka hizi nyakati makusudi ili zitufanyie refreshing yetu kwenye nyakati zinazo katika ulimwengu, nyakati za kuburudishwa kwa kwake Bwana. Kwa Kuona maadamu Bwana yupo, hizi nyakati unakutana nazo, hizi nyakati unakuwa nazo za kuburudishwa kwa kuwako kwa kibwana. Haleluya, haleluya. Nafikiri sitafanya recap ya vitu vyote kwa sababu kuna audio ile ambayo ipo kwenye Clubhouse, unaweza kupitia ukaenda kuangalia ukasikiliza na utaona tuzungumza vitu kama hivyo. Leo nataka nianzie kidogo pale ambapo tuliishia kwamba jinsi gani ya kupokea hizi nyakati, sababu ndipo tulipoishia kwenye jinsi ya kupokea hizi nyakati za kuburudishwa, jinsi namna gani ya kuzipokea nyakati za kuburudishwa continually, siku kwa siku bila kukoma. Lakini pia au tunaweza kusema namna gani ya kuzipokea nyakati za kuburudishwa au namna gani ya kuzi-experience. Unazi experience vipi nyakati za kuburudishwa? Turudi kwenye Matendo mlango wa 3 mstari wa 19. Anasema tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe zipate kuja. Kwa hiyo tubuni basi, neno la kwanza ni tubu. Kwa hiyo kupitia kwenye toba. Toba ni jambo la kwanza ambalo litatusaidia kureceive nyakati za kuburudishwa, kupokea nyakati za kuburudishwa mfululizo bila kukoma. Tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe zipate kuja. Kuona zipate kuja inatokana na kutubu. Tubuni basi. Mnaanza na kutubu then zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Kwa hiyo toba ni ya muhimu. Na tunafahamu vizuri, tunapozungumzia toba tuzungumzie maombi ya toba. Kuna vitu vinaitwa maombi ya toba, hatuzungumzii maombi ya toba kwa sababu toba haimaanishi maombi. Toba inamaanisha nini? Toba inamaanisha kupokea au kurenew your mindset, kubadilisha mtazamo ulionao, kubadilisha focus ulionayo, kubadilisha consecration ulionayo, kuwa na fresh consecration. Kwa sababu toba linatokana na neno la Kigiriki metanoia. Metanoia inamaanisha change what you are looking at, badilisha kile ambacho nakitizama au nakiangalia. Ndio maana ukisoma vizuri utagundua toba ni vile ulikuwa unatizama hivi, baada ya kupata ufahamu sahihi unabadilisha, unatizama huku. Ndio maana kadri tunavyozidi kujifunza ndivyo ambavyo tunazidi kufanya toba. Kama nilikuwa ninajua ni hivi, kumbe Biblia inasema ni hivi. Ule ukisema leo nimefahamu hivi, umefanya toba. Kwa hiyo toba hapa azungumzii nini? Maombi. Anazungumzia kubadilisha your mindset, kuchange focus yako. Ngoja tuende kwenye Luka mlango wa 24 mstari wa 44. Luka 24:44. Angalia sasa kwa makini. Hapa tunazungumzia kwa swala la toba. Angalia kwa makini. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyokuwa nikiwaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Kwa hiyo walikuwa hawajaelewa maandiko. Aliwafunulia akili zao kwa namna ya kuwafundisha. Kwa hiyo aliwafundisha akawaingiza kwenye ufahamu mpya. Kwa sababu kumbuke mwanzoni hawa hawa ndio walikuwa wanamwambia hauwezi kwenda kuuawa, hauwezi kwenda kuuawa. Kristo akaja kuwafunulia maandiko ya kwamba imenipasa kuteswa na kufa na kufufuka. Kwa hiyo walipofunuliwa maandiko akapata kuelewa. Mstari wa 46 akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Imeandikwa wapi? Kwenye Mwanzo mpaka Malaki. Kwa hiyo anajaribu kuonyesha kwamba imeandikwa tayari, nitakufa lazima. Kwa hiyo anawabadilisha mfumo wao wa kufikiri. Ndio maana anasema akafunulia akili zao. Mstari wa 47 angalia sasa. Na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake. Kwa hiyo anasema imekwisha kuandikwa, kwa hiyo mataifa yote wataenda kuhubiriwa kwa jina lake. Angalia anahubiriwa kitu gani? Habari ya toba. Kwa hiyo kumbe toba ni mahubiri pia. Watahubiriwa habari ya toba na ondoleo la dhambi. Kwa hiyo ondoleo la dhambi linahubiriwa. Toba na ondoleo la dhambi kuanza tangu Yerusalemu. Kwa hiyo kumbe toba na ondoleo la dhambi vinahubiriwa. Toba na ondoleo la dhambi vinahubiriwa. Lakini kwa sababu tunaongelea toba, toba inahubiriwa. Toba inahubiriwa. Toba inahubiriwa. Nenda kwenye Matendo mlango wa 3 mstari wa 25. Matendo mlango wa 3.
Ule mstari wa 25 anasema, nanyi mmekuwa watoto wa manabii na wa maagano yale ambayo Mungu aliagana na baba zenu, akimwambia Ibrahim, katika uzao kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa. Mungu akisha kumfunua mtumishi wake Yesu, alimtuma kwenu ninyi kwanza, ili kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Kule ametuambia watahubiriwa habari ya toba na ondoleo la dhambi, huku akimaanisha ile ondoleo la dhambi ndiyo mbaraka wenyewe, ndiyo baraka yenyewe, ndiyo baraka yenyewe. Kwa hiyo toba na ondoleo la dhambi vinahubiriwa, toba na ondoleo la dhambi vinahubiriwa. Sasa turudi kwenye Matendo mlango wa 3 mstari wa 19. Anasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwake Bwana, apate kumtuma Kristo Yesu mliowekewa tangu zamani, ambaye ilimpasa kupokea mbinguni hata zije zamani za kufanya upya vitu vyote zilizoonwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu. Kwa hiyo unaona wanabadilisha toba ni kwa ajili, wanabadilisha focus imwelekee Kristo. Imwelekee nani? Kristo. Kwa hiyo change what you are looking at au what you are looking for, imwelekee Kristo. Badilisha unachokitizama umwelekee Kristo. Kwa sababu tuliona kwamba Mungu hana second chance. Watu wanasemaga God is a God of second chance, but God is he's not a God of a second chance. God is not a God of second chance. Kwa sababu tumeona tangu mwanzo, labda kama hiyo kauli tutaisema nje ya Biblia, lakini kama ni ndani ya maandiko, Biblia imesema Mungu mpango wake mkamilifu ni mmoja tu, ni Kristo kumtuma ulimwenguni aje aokoe wanadamu. Hana second chance. Hakuna second chance. Kwa hiyo Mungu hana second chance au hana second option. Hana second option. Kwa hiyo kama Mungu atakucorrect wewe, atakusahihisha kutoka kwenye kutokuwa sahihi kwako, sio Mungu ndo abadilishe mpango. Wewe ndo unatakiwa ubadilishe mpango, ufocus kwenye mpango wa Mungu. Original plan ya Mungu ni Kristo. Kwa sababu tumeona tangu mwanzo manabii na Zaburi wameandika habari za Kristo, ya kwamba atateswa na kuingia katika utukufu wake. Hiyo ndio ilikuwa original plan ya Mungu. Hana second option, hana second plan. Hana second plan. Kwa sababu yeye anataka watu wote wapate kuokolewa na wanaokolewa kupitia Kristo Yesu. Kwa hiyo tukibadilisha mtizamo wetu, tukifanya toba ya kubadilisha mtizamo wetu, maana tunabadilisha mtizamo kuelekea wapi? Original plan ya Mungu ni nani? Kristo. Ndio maana alipofunulia maandiko anasema wakapata kuelewa na maandiko. Maana walipata kusoo au walipata kuona original plan ambaye ni yeye Kristo mwenyewe. Kwa hiyo alipofunulia ufahamu wao ni wapate kuelewa na maandiko ambayo ni yeye Kristo mwenyewe. Kwa hiyo lazima, sikiza kwa makini. Kwa hiyo lazima kwenye toba hapa lazima uwe willingly kabisa, uwe na matarajio, uwe na matazamio ya ku make some adjustments. Lazima uwe na matarajio ya kubadilisha, ya kuadjust vitu, ya kuweza kujibadilisha wewe. Sio Mungu abadilishe mpango. Mungu mpango wake ni ule ule umesimama vile vile. Wewe ndio udiadjust kwenda kwenye mpango wa Mungu. Uji manipulate, ujichekeche, ujitengeneze, ujimoldi, urudi kwenye vile ambavyo Mungu mpango wake uko. Kwa hiyo manake kama uko kwenye njia ambayo sio sawa, au kama unaofahamu ambao sio sawa kumhusu Mungu, lazima wewe ndio udiadjust, urudi kwenye mpango wa Mungu, uende sawa na mpango wa Mungu. Ndio maana siku nikakwambia ku increase activity does not make a wrong path to be a right path. Manake ni nini? Kuongeza jitihada katika kitu ambacho sio sawa hakukifanyi hicho kitu kuwa sawa, bali kuna kifanya hicho kitu kuwa kutosawa kwenye nguvu. Yaani unakipa kitu nguvu ya kutokuwa sawa. Kwa sababu kuna watu wanadhani kuongeza nguvu kwenye vitu ambavyo sio sawa vitamiki vitu viwe sawa. No, havisaidii viwe kuwa sawa, bali vinaipa nguvu ya kuendelea kutokuwa sawa. Lazima ukubali ku make adjustment kwamba sasa hivi nimekubali hichi kitu Ndo hivi jinsi kilivyo. Kwa hiyo na make adjustment ku cope na kile kitu cha jinsi kilivyo ambapo ndio original plan ya Mungu ambaye ni Kristo. Bwana asifiwe. Ndio maana sasa unaona wanafunzi wa kwanza kwenye kanisa la kwanza kwenye Matendo mlango wa pili ukianza mstari wa 41 walikaa kwenye strong teaching ya neno la Mungu ambayo napenda kuitaga apostolic doctrine, fundisho la mitume. Fundisho la mitume. Wakakaa kwenye fundisho la mitume kujifunza. Maana wanafunzi kujifunza na wanafanya toba ya vile vitu ambavyo walikuwepo hawavielewi ili wapate kuvielewa. Kwa sababu hakuna move ya Mungu ambayo ina underrate the teaching of the word. Hakuna kujidhihirisha au hakuna kuonekana kwa Mungu ambapo yani Mungu aonekane alafu kuonekana kwake kusiupe mkazo fundisho la neno la Mungu, fundisho sahihi la neno la Mungu. Hapana. Mungu anapojidhihirisha maana yake anatia mkazo kwenye fundisho sahihi la neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa nafikiri nitamalizia hapa. Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa 41. Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa 41 anasema hivi: nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Angalia mstari wa 42. Sasa walivyopata watu 3,000, angalia. Wameshaokoka, wameshaamini Kristo watu 3,000. Angalia kilichofuata. Maana yake washamake toba hapo. Ukumbuke hapo juu alishatubu. Angalia mstari wa 42. Wakawa wakidumu, wakidumu, wakidumu. Sasa jiulize mwenyewe, unadumu? Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Kwa walidumu katika fundisho la mitume. Kwa hiyo tunapaswa kudumu kwenye fundisho la mitume. Na hiyo ndiyo toba. Unaona Kristo aliwafundisha, akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Kuwafunulia sio aliwaombea, aliwafundisha through what? Doctrine, through teaching, kufundishwa. Kwa lazima tukubali ku make adjustment kwenye vitu ambavyo vinamhusu Mungu ili tu experience hizi nyakati za kuburudishwa. Kwa sababu ukiwa hauna ufahamu sahihi juu ya huyu Mungu, hizi nyakati za kuburudishwa zinakuja kwa sababu gani? Tumeona huko mwanzoni, kwa kuwako kwake Bwana. Sasa huyu Bwana mwenyewe, wewe mwenyewe hauna ufahamu sahihi juu yake. Maana wewe na uhakika utamiss hizi nyakati za kuburudishwa kwa sababu hauna ufahamu sahihi juu ya huyu Bwana ambaye uwepo wake ndio unaleta nyakati za kuburudishwa. Kwa lazima uwe na ufahamu sahihi juu ya huyu Bwana ili hizi nyakati za kuburudishwa uzi experience wakati wote ambao Bwana yuko na wewe. Maana wakati wote upo katika huu mwili. Haleluya. Haleluya. Sasa session inayofuata nitakuonyesha jambo la pili la kufanya. Kwa hiyo jambo la kwanza tumeliona hapa ya kwamba nini? Toba. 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 Haleluya. Na toba tumeona mkazo wake ni kwenye nini? Fundisho. Sio maombi, fundisho kumhusu Kristo. Haleluya. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Tunasema asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Tunakushukuru kwa maana umetufundisha, umetuelekeza na tumetiwa nuru nia yetu. Akili zetu zimefunuliwa, tumepata kuelewa na maandiko. Katika jina la Yesu, huu ufahamu sahihi, e Bwana Yesu, ukawe ndani yetu, e Bwana. Ili hizi nyakati za kuburudishwa, maadamu uko na sisi, e Bwana, tukapate kuzi experience, tukapate kuwa nazo katika maisha tuliokuwa nayo hapa ulimwenguni. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Umebarikiwa sana mpendwa mwana wa Mungu.